Kutokea 254 Kenya au vipi bana? Moja kati ya mashemeji zetu ambao tumekuwa tukiishi nao peace sana ni nchini Kenya au vipi bana? Nataka nikukumbushe tu kwamba kumbuka kwamba bwana Bernard Paulo ni moja kati ya ma celebrities kutoka Tanzania ambao walituconnect na ndugu zetu Kenya pale na ikaongeza nguvu kazi au vipi bana? Ikaongeza nguvu kwa sababu ujirani ama urafiki wetu tulionao kati yetu sisi na Kenya kama ukaongezeka fulani hivi au vipi bana. Lakini pia nakukumbusha kwamba tunampa congratulation bwana King Kiba kwa sababu mpaka sasa hivi ndoa yake na bibie Amina bado inaendelea licha ya ngendembwe tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukiziona hapa katikati. Mambo fulani fulani kati ya bibie Amina pamoja na King Kiba mwenyewe ni tofauti nafikiri ambazo zipo tu kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku watu wanazisolve na maisha yanaendelea licha tu ya kwamba ndoa ya Bernard Paulo bwana Ben Pol ni kama tayari ilishakufa au vipi bana? Ni ndoa ambayo kwa sasa nadhani jini mkatakamba aliipitia hivi au vipi bana. Lakini pia mahusiano ya Chibu na mama Tanasha Donna kutokea 254 Kenya yalikatika au vipi bana? Yani jini mkatakamba alipita na akapita nayo. Bana, kama ambavyo tumekuwa tukimfahamu bwana Diamond Platnumz, lakini tunampongeza kwa sababu ameconnect blood, yani ameshaunganisha damu kati ya Kenya na Tanzania, mirija ya damu tayari tunayo au vipi bana, kwa sababu tuko na mtoto wetu pale nchini Kenya. Bwana Bernard Paulo kidogo naona kama ameyumba hivi kwenye mambo ya kuweka damu pale nchini Kenya. So undugu kati yetu sisi na Kenya hauwezi kufa leo au kesho, kwa sababu naamini mahusiano ambayo tunayo kati yetu sisi Tanzania na Kenya ni mazuri sana. Bwana, mahusiano ya kimapenzi ndio moja kati ya mahusiano yenye nguvu sana, kwa sababu mwisho wa siku yanafanya tuna connect mpaka mambo ya damu na vitu vingine kama hivyo hapo, kwa sababu kama tayari tumefikia sehemu tunamiliki mtoto wetu pale nchini Kenya kutoka kwa bwana Diamond Platnumz, basi hili ni jambo la heri kwetu, na huu ndugu basi hauwezi kufa leo wala kesho. Naamini Kenya ni moja kati ya mashemeji zetu wazuri, kwa sababu licha ya ma celebrities ambao sisi tunawafahamu kama wana mahusiano na watu wa Kenya, huenda wapo watu wengine wengi sana ambao sio famous, sio ma celebrities kama hao ambao tunawafahamu na wako na mahusiano yao kutokea pale nchini Kenya, na sisi tumekuwa hatuyajui au vipi bana. So naamini Kenya ni ndugu zetu sana au vipi bana. So moja kati ya kitu ambacho huenda hukitegemea kusikia Novemba hii 2020 ni majibu ya bibi Tanasha Donna kutokea 254 Kenya. Amesikika akitoa haya majibu kunako kipindi fulani pendwa kutokea pale nchini Kenya, nafikiri kinatambulika kwa jina la Celebrities Hot City, na haya ni mahojiano ambayo yamefanyika kwa njia ya simu baada ya bibi Tanasha Donna kukanusha ama kujibu kwamba hafikirii kabisa kama anaweza kuja TZ au vipi bana. Siku chache kadhaa zilizopita nyuma tuliona bibi Zari the Boss Lady akiwa amekuja hapa nchini Tanzania akiwa na familia yake, and tuliona moment tofauti tofauti za furaha kwenye hii familia kuna pale nyumbani kwa Bibi Tiffah mwenyewe, kwa sababu inafahamika kwamba moja kati ya wanawake wa Chibu ambao wamewahi kuwa happy na wanapendwa sana na Mama Dangote ni pamoja na Zari, lakini pia Wema Sepetu. Hawa ni wanawake ambao wamewahi kupendwa sana na Bibi Tiffah. Lakini pia niende mbali kidogo nikukumbushe kwamba kumbuka Nasibu mwenyewe kuna kipindi aliwahi kukataa kabisa hata mimba ya bibie Hamisa Mobetto, akakanusha kwamba hamna kitu kama hicho. Akaenda mpaka kunako kuna ngoma ilifanyika, nafikiri ni Fresh Remix kama sikosei, kuna mstari pale akasema kuna mambo mtaani nasikia siku hizi inaitwa baba fulani au vipi bana, so na vitu kama hivyo hapo. Watu wakaamini da kamkana mama, kwa sababu ilifikia kipindi baada ya hiyo kitu kutoka ikaenda, lakini baadaye akaja kukubali kwamba yule ni mtoto wake. Kwa watu wakashangaa, yani zile situation zimeenda zimeenda, Chibu kakataa kakataa, afu baadaye kakubali and wako vizuri na Hamisa na maisha mengine yanaendelea au vipi bana. Lakini watu wakaamini kwamba huenda hata Diamond Platnumz na Zari wasije kuongea tena.
Au vipi bana? Kutokana na majibu tu yale ambayo yalitoka pale katikati, Zari mwenyewe aliyatoa majibu fulani hivi heavy, au vipi bana? Diamond mwenyewe akaja kupiga vijembe kwamba mi kuna kipindi Zari nafikiri alikuwa ananisaliti na mwamba fulani hivi kutoka Nigeria pale, au vipi bana? Lakini pia Zari mwenyewe aliongea BBC baadhi ya maneno ambayo yalikuwa ya uchungu sana, watu wakaamini kwamba da, Simba huenda ni mnyama sana na huenda Simba na Zari wasije kupatana kabisa. Amini kwamba mapenzi yako na nguvu sana. Hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba Zari the Boss Lady ameondoka siku sio nyingi sana kurudi South Africa kuendelea na maisha yake baada ya kutoka hapa nchini Tanzania, na alikuwepo akipatikana mara nyingi sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. So waliamua kumaliza tofauti zao zote na wakaamua kulea watoto na maisha mengine yakaendelea. Ukiachana na hili hapa, bibie Tanasha Donna tayari ameonyesha wazi kwamba hana nia yoyote ile ya kurudi hapa nchini Tanzania, au vipi bana? Yani amekanusha kwamba hana mpango huo wa kurudi hapa nchini Tanzania. Maybe mtoto wake kama anaweza kuja mwenyewe tu hapa TZ basi aje, lakini yeye hana huo mpango, yani hana huo mpango ama hayuko tayari kumleta mwanae nyumbani kwa Diamond Platnumz kama ambavyo amefanya Zari, na amedai kwamba ana mambo mengi sana ya kufanya kwa sasa hivi, kwa hiyo huo muda wa kumleta mtoto hapa TZ hana. Though pia huenda ametumia hasira kwa sababu hivi sasa kidogo bibie Tanasha Donna inaonyesha hayuko peace sana na mtu mzima Chibu. Nafikiri kuna vitu vimekuwa vikiendelea chini chini na nafikiri hawakuachana kwa furaha kiivo. Nafikiri kuna tofauti nyingi sana ambazo pia sisi tulikuwa hatuzijui zilifanya mahusiano yao wao yeye Tanasha na Mondi kuweza kuvunjika. Vipi bana? Kwa hiyo ni kama hawako happy sana, na ndio maana Tanasha amedai kwamba hana huo mpango wa kuja hapa nchini Tanzania na yuko na mambo mengi sana ya kufanya. Lakini huenda pia hili likawa ni dongo kwa bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu kitendo cha kusema mimi nina mambo mengi ya kufanya sasa hivi siwezi kwenda TZ unaonyesha kwamba huenda labda Zari ana mambo mengi ya kufanya kivo, au vipi bwana? So wewe ndo una mambo mengi sana ya kufanya kuliko Boss Lady, au vipi bana? Kwa huenda ni kidongo fulani hivi, mambo ya wanawake kawaida bana. Lakini pia huenda ni opinioni zake tu bibie Tanasha Donna kwa kwamba kwa sasa ana mambo mengi ya kufanya na hawezi kuja TZ, japokuwa hajasema kwa sasa, yani yeye kadai tu kwamba hana mpango jamani wa kuja TZ, yani kuwaleta watoto sijui nini hizo ngendembo hafikirii. Kwa hiyo kama Chibu mwenyewe atapata time ya kwenda 254 Kenya kuwasalimia watoto, basi aende akafanye hivyo, lakini si kwake Tanasha Donna. Au vipi bana? Tanasha sasa hivi bana anaendelea kupiga mambo yake ya muziki na nafikiri jina lake linaendelea kukua siku zinavyozidi kwenda, siku kadha wa kadha mambo yanakuwa mambo, au vipi bana? So ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Samba, hadi time.